Walikuwa na mpendo wao mmoja mpaka jana usiku, leo asubuhi hawajaamka naye, na hakukuwa na sababu yoyote. Wamekula vizuri, wamesali kabla wajala, hakuwa anaumwa, hana historia ya ugonjwa, hajaamka. Familia nzima saizi iko kwenye kilio. So ukishafika hapa unasikia kwaya, unamwona baba askofu, unamwona mkuu wa mkoa akamwakilisha mzee Mizengo Pinda, unaona wachungaji, yanapigwa mapambio hapa. Kuna watu wanayatamani haya mapambio, wayasikie wakiwa huru. Kwa hiyo mimi nataka kusema hakuna hapa mwenye ziada, wala hakuna hapa mwenye mchango mdogo wala mwenye mchango mkubwa. Hapa kila mtu, hata mtoto wa shule, kama una shilingi 100 toa. Maana mimi nimeviona vitoto, mimi na vitoto vyangu pale. Saa zingine bwana, vitoto vya siku hizi unakapa 2000 kakatoe sadaka, kanatoa 1000 kanaweka na chenji. Unajua vina akili sana hivi vya siku hizi. Zamani sisi ukipewa 100 ukatoe, yaani unaenda unaitoa tena unatembea nayo hivi ili waione. Sasa mimi nawaambia watoto, kama una 100 yako, una 200, una 500, toa. Na useme hii niambiwe eti ni ya wiki ijayo ya kula ice cream shuleni au ya kula maandazi. Sema nimeitoa. Na mimi nakwambia utashangaa baba wiki ijayo anakutafuta anakupa 5,000, sio 500 tena. Na mimi nawaambia wenzangu wote tupo hapa na sisi, mimi nasema baba mchungaji, baba askofu, tutafanikisha kiwango Mungu anakijua. Sisi tumuombe tu kwamba Mwenyezi Mungu tufikie kiwango hiki cha kibinadamu tulichokipanga sisi milioni 60, lakini ikiwezekana tufike 100 au zile 200 za MC. Sawa. Haya, DC wa Magu na wewe 10,000. Mwenyekiti wa madisi, hebu simama kusanya 10,000 10,000 kwa wakuu wa wilaya wote. Na baba askofu naye atoe 10.
Amina.
Maanake leo askofu anaamrishwa na mkuu wa mkoa hivyo hivyo.
Amen.
Tutaenda kuungama huko mbinguni. Lakini ulimwamrisha askofu.
Mimi natoa 10,000, lakini kwa heshima kubwa hii mkuu ambaye kazi unaifanya naongezea tena 5,000. Kama
DC Nyamagana dokta anatoa 15,000. Ukerewe 10,000. Katibu wa mkuu wa mkoa 10,000. Mkurugenzi Sengerema 10,000.
Na MC.
OCS 10,000 toa.
Na MC atoe.
Leo Mungu aliamua kuwaleta hapa ni upatie hapo hapo.
Chukua na MC hii hapa.
Katibu wa CCM alikuwa zamani katibu wa CCM wa Sengerema, sasa hivi ni katibu wa CCM wa Nyamagana. Na hapo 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 kwa shati nyekundu hizo. Huku njoo huku. Hapo waliojifunika wanaona wamejitayarisha kabisa watoe.
Na wengine wamekusubiri wale wa jijini Mwanza wa Igogo hapo wamejifunika zile nguo za Kimasai wanasubiri uje uchukue. Wanajibadilisha. Jamani huyo kuku huyo.
Ndugu yangu. Hapa bado hatujapita. Ndio nilikopita mwanzo. Sio kweli, si hizi hapa. Bado huku. Haya, njoo huku, hawa hapa.
Hawa hapa.
Mnajifanya mnafuatilia ratiba.
Zinakaa kwenye mpesa. Tunakuja kumshika mkono. Naomba muje weka mziki hapo na wewe unaweka mziki, alafu tunakuja wote wachungaji. Naomba tuje tumshike mkono mgeni. Kuashiria kwamba tunatafuta milioni 60. Natamani kuiona kanisa hili watu wote wameinuka. Natamani kuona wana AIC Sengerema. Kwaya yangu naomba mkije kwa furaha. Yaani ninaomba nikushike mkono. Ehe, karibuni.
Njoo tumshike mkono mgeni rasmi. Karibuni tumshike mkono mgeni rasmi. Karibuni. Karibuni tumshike mkono mgeni rasmi. Ninatamani kuona wanaangalikana mnakuja kwa furaha kama mnashangilia juzi na yule ng'ombe. Baba mchungaji, nilikuona kanisa linashangilia wakiwa na ng'ombe. Hivyo natamani kuona wanakuja wanashangilia. Njoo tumshike mkono ili aendelee kutuma salamu kwamba wako vizuri, mmejipanga vizuri. Sasa kwa bado sijalizika 10,000. Twende, bado sijalizika na 10,000. Naomba twende, bado hapa. Wewe wanichanganya wewe, siwezi kuisema ya kwako. Za hivyo sisisemagi, hata huyu siwezi kuisema. Ukiona sijasema maana yake ameweka hela ndogo. Mtaa gani?
Bomani.
Bomani. Bomani. Bomani. Weka. 4, 5, nitakuwahi mimi 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Umeweka 18, bado haijatosha. Hebu ninaomba uanze. Anza tena. Anza tena. We ndio mwalimu wa shule ya msingi, mwalimu mkuu wa shule ya msingi nani pale Utonga. Haya, twende. 1, twende kazi. 2, twende kazi. Twende kazi. Twende kazi. 3, mwanamke pesa bwana. Karibu. Karibu baba. Mimi ni mchimbaji, wanasemaga laba, utoe laba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Asante sana. Asante sana. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Makofi ya vigelegele. Iko hapa nyingine, iko hapa 100,000.
Haya, Mea. Okay.
James Bwire ahadi shilingi 100,000. Mwingine ni Patrick Kambarage.
Shilingi
Patrick Kambarage ni cheki shilingi 100,000.
100,000. Asante sana.
Huyo hayuko peke yake. Kwenye wilaya anakuwepo na mkurugenzi.
Sawa sawa.
Sasa umtajie na mkurugenzi hapo.
Haya. Jamani, vigelegele kwa ajili ya mkurugenzi.
Basi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni maelekezo. Kama mimi nimetoa 500,000, mkurugenzi wangu lazima atoe 500,000.
Makofi na vigelegele. Oh, wow.
Na mimi sitaki shida. Unajua tatizo la Waswahili wanaahidi. Mimi nilikuwa wanapenda sana kunipa wenyekiti wa vikao vya harusi. Matatizo ni kwamba Waswahili wakiahidi kutoa
mpaka wafungane kamba.
Yaani ni balaa. Sasa hapa mkuu wa wilaya ya Sengerema ndio mwenyekiti wa wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Mwanza.
Jamani, makofi na vigelegele.
Huyu bwana nampa kazi. Hii michango yote wanaotaja wenzake, yeye ndio aikusanye wiki ijayo. Manake mwenyekiti wao huyu. Kwa hiyo kila mkuu wa wilaya atakusanya wa kwake na wa mkurugenzi wake, ampe mwenyekiti wao. Ili mwenyekiti alete hapa kwa mchungaji. Anayefuata sasa ni mkuu wa wilaya ya Magu.
Magu.
Huyu
Mnasengerema.
Huyu ni Dr. Sengati.
Mzaliwa wa Sengerema.
Na huyu bwana ndio wale wakuu wa wilaya MC alisema bado hela zao hazina matumizi. Huyu alikuwa anafundisha, huyu ni mwaziri mwandamizi. Ametoka huko. Unajua Mheshimiwa Magufuli naye ana mambo yake. Yanatisha. Alitoa huko, alikuwa anafundisha watu huko UDOM huko. Akamwambia hebu nenda sasa, acha kufundisha, nenda kafanye vitendo kule.
Wow.
Haya bwana, karibu.
Jamani, hata makofi kwa
Alafu baba yangu ni Mwanglikana ila mimi ni Mroma.
Wow.
Kwa hiyo mimi nitatoa keshi 100,000 alafu na ahadi ya 600,000.
Asante sana. Keshi ahadi ya laki
sita. Jumla sita.
Jumla 600,000. Uwena hakaye, mwambie hakaye.
Jirani yako fagilia Kisukuma. Mambo ndio hivyo.
Pia mkurugenzi, kwa niaba yake niseme tu kwamba na yeye atatoa shilingi 500,000.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Maro Christopher, kikazi nafanyia halmashauri ya wilaya ya Kwimba kama mkaguzi wa ndani. Kwa kuwa tamko limeshatoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na ahidi na nilitumwa kuja kuwawakilisha. Kwa hiyo mkuu wa wilaya shilingi 500,000 na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba 500,000.
Makofi na vigelegele.
Mheshimiwa, kwa heshima kubwa ulionipa, kwanza ya kuhakikisha fedha zinakaa kwenye mahali salama na ahadi zinakamilika, kwa heshima hiyo hiyo mkuu ulionipa mimi DC wa Nyamagana, jina langu Dr. Phyllis Nyimbi, naomba mnipe akaunti namba, nitadumbukiza 500,000 na nataka niidumbukize kesho. Lakini vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa,
Haleluya.
basi kama unavyojua protocol lazima izingatiwe. Mimi DC siwezi kumpita mkuu wetu wa mkoa, kwa hiyo ndio maana hata mkurugenzi hapaswi kunipita mimi DC. Kwa hiyo na yeye mkurugenzi aidha atoe kile kile nilichotoa mimi au atoe chini. Kwa hiyo nataka nitangaze kwamba mkurugenzi wangu mimi wa jiji la Mwanza ni advocate. Mnafahamu advocate? Ni watu wanaotetea kesi mbalimbali. Kwa hiyo kwa heshima ya advocate wake nataka niseme na yeye anapaswa kutoa 500,000 na nampigia simu sasa hivi. Jina lake anaitwa Advocate Kiomoni Kibamba Kibulwa Kisagala, 500,000 atatoa. Kwa heshima kubwa mkuu ulionipa, naomba sasa nirudie kwenye kazi ambayo bado naifanya, lakini naomba akaunti niondoke nayo.
Jamani,
Mimi pia nimebarikiwa, ni mtumishi wa Mungu, lakini ambaye Mheshimiwa Rais wetu amenileta nifanye kazi Mwanza, nishirikiane na mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza pamoja na waheshimiwa madisi mliowaona. Sisi Mwanza madisi ni majembe kweli kweli. Kama unavyosema.
amina. Amina.
Asante sana.
Jamani, huyu DC bwana machachari kweli. Mfuatilieni Kisukuma mkurugenzi. Maana ni machachari kweli kweli.
Nanikumbuka, naitwa Mr. Maruru, namwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Sengerema. Kwa heshima, mheshimiwa mgeni rasmi, wakati nawasiliana mkurugenzi mwenyewe alisema anaahidi kiasi cha shilingi 500,000.
500,000.
Mheshimiwa.
Kwa kweli nilikata tamaa kwamba huenda nisije, lakini ni juzi kuamkia jana napata wito wa mkutano kuja Mwanza na ukawa unafanyika leo, siku ya shughuli ya leo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu alipanga sisi kuhudhuria jambo hili, na naamini kwamba jambo hili lina mkono wa Mungu na litakwenda kukamilika kama tulivyonuia. Kwa sababu mambo mengi yamesemwa na sikuwa nimejua nini kimesemwa sana, lakini niseme tu kwamba viongozi wa serikali sisi tunafurahi sana tunapoona wananchi wana dini zao. Watu wenye Mungu ndani ya mioyo yao wanakuwa raia wema. Kwa ndio maana tunapoitwa kwenye mambo haya tunashiriki kwa ukamilifu, kwa sababu tunajua nyinyi ni sehemu yetu. Na ambavyo mnajua hata Mheshimiwa Rais mwenyewe mnamuona siku zote amekuwa ni muumini wa karibu ya watu kujali dini zao. Kwa kwenye hili naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Wanasengerema kwa ajili ya kujumuika kwenye jambo hili. Na kwa sababu basi nilishatanguliza maneno yangu na kwa heshima ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa, basi kwenye ile ahadi yangu nitaongeza 200,000 zingine. Kwa hiyo nitaongeza 200,000, nitaongeza 200,000 ili iweze kukamilika iwe 500,000 ile ambayo nilizani kwamba nitachangia kwenye kazi ya Mungu ambayo inaendelea hapa. Mungu awabariki sana, asanteni sana kunisikiliza, tuko pamoja. Mimi naitwa Miraji Mtaturu, ni mkuu wa wilaya ya Ikungi kule Singida.
Karibuni sana Singida, Baba Askofu, karibuni sana mnapoenda Dodoma makao makuu, pale ni njiani.
Tuwe kabisa kabisa na moyo wa kuombea nchi yetu na kuombea viongozi wetu ili watulinde vizuri, watutunze vizuri, tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hawa viongozi wetu wa chama na serikali, kama sio wacha Mungu, hakika amani ya Tanzania ingetoweka. Lakini tunashukuru sana Mungu kwa viongozi wetu kuwa na uchaji wa Mungu katika nchi yetu ya Tanzania.
Baada ya hotuba mgeni rasmi na kutupa shawishi kuweza kuchangia kanisa hili, basi ninayo heshima ya kusema kwamba ahadi tulionayo ni 12,952,000. Vigelegele. Lakini vile vile Mungu ametupa baraka kutembea na keshi. Basi ninayo heshima kusema kwamba tumepata keshi ya 6,263,750. Na vile vile katika hiyo keshi ya milioni 6 kuna muda MC hakumtoa mheshimiwa mgeni rasmi, akasema tumuunge mkono. Kwa hiyo pale wakati tunaunga mkono tuliweza kupata 215,200. Piga kelele. Asante sana. Lakini vile vile katika ile milioni 6 na laki mbili na ngapi, bado tuna kuku. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa hakuangalia ofisi kubwa alionayo ya ghorofa, hakuangalia kwenye ofisi yake ambapo na kiyoyozi, hakuangalia kwenye ofisi yake ambapo bendera ya taifa inapepea. Alitembea na kuku akienda kukusanya hela huku na kule. Ndugu zanguni, mguu wa mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wetu wa mkoa umeweza kuleta 308,000. Lakini mmeshuhudia pia kulikuwa na mgeni mwaliko ambaye kiongozi wetu wa dini alileta mayai. Kwa hiyo yale mayai mkuu wetu wa mkoa aliyatolea hela keshi 50,000. Kwa hiyo ndugu zanguni, hizi hela zote nilizozitaja basi ndo pale zimejumuika kwenye 6,263,750. Lakini vile vile wako wageni waalikwa wengine na ndugu zetu wengine ambao wao wamekuja na cheki. Kwa hiyo katika cheki tuna 300,000. Ndugu zanguni, sasa naomba nitaje harambee hii siku ya leo Mungu ametubariki na kiasi gani. Kwa heshima ile ile ya mkuu wetu wa mkoa, ninayo heshima kubwa mbele zake kutamka harambee hii jumla ahadi keshi pamoja na cheki ni 19,515,750. Piga kelele. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kazi ulionipa nimeikamilisha, naomba kuwasilisha.